Cheka cheka na wewe unapenda hivi vitu, eh?
Sana sana, yani sana ndo starehe yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Mara ya kwanza unahudhuria show ya kuchekesha, nini kilikufurahisha zaidi?
Cha kwanza kabisa wachekeshaji wenyewe the way unajua mtu akichekesha vitu ambavyo viko serious, mi huwa napenda sana. Vitu ambavyo vinanigusa vingine. So huwa napenda.
Au sio? Leo unaweka kwa nani? Ndaro au Leonardo?
Ah, mimi washikaji wote ni wanangu. Kwa hapa la kwangu liko moyoni. Wote ataishinda mimi nitafurahia.
Ah, inabidi atoke mmoja sha.
Ah, mimi hapo nashindwa kuchagua kwa kweli. Langu liko moyoni.
Ndaro anachekesha sana, eh?
Wote wakali, kuna Ronaldo mkali, Ndaro mkali.
Leonardo? Unapenda nini kwa Leonardo?
Ronaldo napenda yuko creative sana, genius. Mimi namkubali genius, yeah.
Oh yeah? Au akihesabu hesabu namba wewe ndio unachoka.
Ah, hamna.
Ndaro?
Kwa Ndaro napenda ni mtu fulani hivi Mswahili. Yaani kwamba unajua siku zote hata mtu akiwa anajionyesha yupo classic, yupo mtu fulani anawachukua watu fulani wale ambao Waswahili, yani Waswahili sana. So Ronaldo ni Mswahili sana.
So hapo una bet kwa nani? In serious way.
Ah, mimi kubeti kwa kweli nashindwa hapo. Wote wakali, yani kila mtu ana ukali wake.
Oh yeah?
Yeah.
Sasa hivi mbona umejidistance sana na matukio haya sijui kama shows na nini, ila leo tumeona umekuja. Kwa nini unajidistance kwenye mambo ya muziki?
Kwa sasa hivi nadhani ndo niko deep sana kwenye mziki kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa na harakati tofauti tofauti nazisimamia, pia nilikuwa nasoma. So now ndo nimeingia moja kwa moja kwenye mziki.
Umemaliza tayari.
Yeah.
Ile ya Young Lunya ikoje ile?
Ah, ile simee ile.
Sasa yani mimi nikaona unasema watoto wa 2000 hawajui hata maisha, utasikia yule mkali, ile ilikuwaje?
Ile kitu nilichoongea ni cha kweli. Yaani ukiangalia mashabiki wengi wa Mee bwana, ni lika fulani hivi ambao
Mimi ndo mbuzi.
wanaokaa kwao bado wanakaa kwao yani. Kwa hiyo hata wajui struggling za maisha ni wengi sana, ni hivyo yani.
Okay.
Hiyo ni reality.
Is that bad? Hiyo si ndio unakuwa umewekeza kwenye kizazi ambacho kinakuja au kuna ubaya?
Wakikua huwa wanabadilika. Wakikua huwa wanabadilika.
Wakikuwa wanakuwa mashabiki wa nani?
Wanakuwa wana change, wanajua sasa hivi mziki wangu huku.
Kwani ilianzia kutokana na ile aliyosema toxic relationship au?
Yeah, of course ilianzia pale na pia kwa sababu mara kwanza wakati nasikia ile line niliona kawaida, then nikaja kusikia mwenyewe ametangaza kwamba naona nimewachana rappers wote afu hawajanijibu, so nikapata meaning nyingine ya ile line.
Ukaona kama amekusema wewe, lakini yeye ameelezea kwamba alikuwa anaelezea mahusiano ambayo ni complicated, sio kama wewe ulivyoelewa au watu wengine walivyoelewa.
Hiyo ni mara kwanza hata mimi nilielewa hivyo, lakini mara ya pili ukisema mtoto kama Abi unamleteaje toxic? Yaani kama vile sisi tunafanya mziki fulani hivyo watu wagumu, yani mtoto akishua kama Abby Chams utamleteaje mziki kama watoto?
Na wewe unaweza kumpelekea muziki wako Abby Chams.
Yeah, na pia ni crush wangu Abby Chams, nisifiche.
Oh my God, say it again.
Abby Chams ni crush wangu.
Like you love her, you love her, you love her.
No, natamani hata siku moja la nijibu DM yangu yani.
Wewe unam-DM.
Nishawahi kum-DM Abby Chams.
Unamkubali sana Abby Chams.
Kinoma noma.
Unamkubali kwenye muziki au awe girlfriend wako?
Mara kwanza nilikuwa namkubali kwenye engo ya mziki. Alivyokuwa kuwa hivi yani ndio nikawa nazidi ku fall.
Kwa sasa hivi kakuwa unamtaka kimapenzi?
Namkubali yani aelewe hilo, yani niko serious, niko serious yani.
Oh, bana jiheshimu bana. Watu wana mahusiano yao huko.
Yeah, mimi naelewa, ndio maana nasema mtu akisema anamcrush mtu yani sio kwamba ni ndo lazima kwamba niwe naye, ila ajue tu hisia zangu moyoni juu yake.
Yeah, ila nina hisia naye. I adore her.
Yeah.
So, are you in a relationship?
No, hapana, sipo kwenye relationship.
Look at me into my eyes. Like serious sasa.
No, sipo kwenye relationship. I'm serious.
Tuache.
I'm serious.
What happened?
No,
Au ndio ulikuwa na toxic relationship?
yani mimi jina langu linaendana na vitu vyangu vingi sana.
Acha basi.
Kwa hiyo toxic unakuta sijui toxic nini, kwa hadi toxic relationship kweli.
Haukuona dalili?
Hizo zote niliziona ndio maana nikaimba, kwa hiyo vitu ambavyo nimepitia.
Kumbe ilikuwa ni ngoma yenye hisia zako za kweli.
Ya kabisa inanihusu kabisa.
Leo tuko hapo kwa ajili ya battle ya Leonardo na Ndaro.
Naam.
Wewe na Mbuzi, kama kuna namna fulani kila mtu anajiona mkali kuliko mwenzake, tunaweza tukatengeneza battle ya Toxic na Young Lunya.
Sasa hilo ni swala la mashabiki. Nadhani kuna battle nyingine sio lazima azifanye wasanii.
Wewe sasa uko tayari kufanya hivyo?
Kwa mimi siwezi kuwa tayari kwa sababu hakuna ambaye anaweza akabattle na mimi. Kwa sababu ukiangalia, ukimaanisha battle it means tunapanda sehemu tuna freestyle tunachanana. Hakuna hapa anayeweza hicho kitu. Na ukija ukiangalia hata kwenye statistics za vitu utajua kwamba mtu ambaye ana freestyle kwa sasa hivi akitajwa mkali wa freestyle wa kwanza lazima nitajwe mimi.
Subiri kwanza. So una dare kusema kwamba wewe ni freestyler bora,
Of course mimi ni freestyler bora.
hamna anayekushinda?
Hilo siwezi kuliongelea kwamba hamna anayenishinda, ila kutokana na events ambazo nimezifanya, mashindano ambayo nimezifanya, nimeshindana na manguli wa freestyle wote wamekaa, so nafaa kuitwa freestyler bora ni kuliko yoyote.
Let's find the elephant in the room.
Uko tayari kufanya battle na Young Lunya hata kama ni mtandaoni, wewe unatupia za kwako Instagram na yeye anatupia zake, ili ianze kama inaanza. Mimi napenda vitu hivi.
Ya, lakini tayari battle ipo, lakini naona imeshindwa kujibiwa.
Achana na ya maneno ya kurap. Achana na maneno, maneno si hata kwenye kanga yako.
Ya kurap of course nimetoa diss track lakini haijajibiwa.
Msiende kama Drake na Kendrick, yani muende pa pa pa. So ile diss track ni ya kwake,
Fresh. Ya nani?
ya Young Lunya.
Ile ni ya mbuzi.
Unakubali kwamba yeye ni greatest of all the time, yeah?
Ni ya mbuzi. Ah, no, hiyo sijakubaliana nayo.
Mbuzi ni Young Lunya, come on.
Ya mbuzi ni ya Nglunya, mbuzi.
Yeah, greatest of all the time.
Kwani maana ya mbuzi ni nini? Kuna goat na mbuzi lakini hapo tofauti.
Greatest of all the time. Mbuzi sasa si ukiitafsiri kwetu inakuwa mbuzi.
Ah, mimi sasa nimemaanisha mbuzi, sijaongelea goat papa.
Wewe usimwite wenzio mbuzi yani mara nyingi. Anyways, so far mashabiki zako wategemee nini kutoka?
Ah, wategemee very soon nitaachia project mpya na ni siri yangu. Pengine wengine wanawaza inawezekana ikawa ni diss track ya pili ama ni nini, so hicho itakuwa ni surprise kwao, so very soon.
Ujumbe kwa Abby Chams?
Namkubali kinoma, ajibu Abby Chams, hii kutoka moyoni.
Ongea, taja jina lake kabisa ili zimfikie.
Please jibu DM yangu yani. Hata tu yani, hata kwa kopa tu, hata chochote kile. Nita feel very proud yani nikiona hicho kitu.
Kwani wewe unamwandikia nini? Like hi au unakupenda au nini?
Sasa hiyo siri yake.
Sasa si ndo nakusaidia
Usimwage mchele kwenye kuku wengi.
kufikisha hapo.
Ataona. Ataona kwa sababu kama akishasikia tu hapa kinoma noma yani.
You love her. Mwingine?
Ah, huyo huyo tu.
Unapenda watoto wa 2000 wewe.
Sana yani.
Thanks for your time.
Ah, mia mia pamoja.
Toxic kama kawa.
Kama kawaida.
Kumbe kucheka cheka na unapenda hivi vitu eh?
Sana sana, yani sana ndo starehe yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Mara ya kwanza unahudhuria show ya kuchekesha, nini kilikufurahisha zaidi?
Cha kwanza kabisa wachekeshaji wenyewe the way unajua mtu akichekesha vitu ambavyo viko serious, mimi huwa napenda sana. Vitu ambavyo vinanigusa vengine. So huwa napenda.
Au sio? Leo unaweka kwa nani? Ndaro au Leonardo?
Ah, mimi washikaji wote ni wanangu. Kwa hapa la kwangu liko moyoni. Wote ataishinda mimi nitafurahia.
Inabidi atoke mmoja sha.
Ah, mimi hapo nashindwa kuchagua kwa kweli. Langu liko moyoni.
Ndaro anachekesha sana eh?
Wote wakali, kuna Ronaldo mkali, Ndaro mkali.
Leonardo? Unapenda nini kwa Leonardo?
Ronaldo napenda yuko creative sana, genius. Mimi namkubali genius, yeah.
Oh yeah? Au akihesabu hesabu namba wewe ndio unachoka.
Ah, hamna.
Ndaro?
Kwa Ndaro napenda ni mtu fulani hivi Mswahili. Yaani kwamba unajua siku zote hata mtu akiwa anajionyesha yupo classic, yupo mtu fulani anawachukua watu fulani wale ambao Waswahili, yani Waswahili sana. So Ronaldo ni Mswahili sana.
So hapo una bet kwa nani? In serious way.
Ah, mimi kubeti kwa kweli nashindwa hapo. Wote wakali, yani kila mtu ana ukali wake.
Oh yeah?
Yeah.
Sasa hivi mbona umejidistance sana na matukio haya sijui kama shows na nini, ila leo tumeona umekuja. Kwa nini unajidistance kwenye mambo ya muziki?
Kwa sasa hivi nadhani ndo niko deep sana kwenye mziki kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa na harakati tofauti tofauti nazisimamia.